Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika kipindi chetu pendwa cha kujifunza Biblia. Tukiwa somo la 5, kichwa cha somo kinasema miujiza katika eneo la ziwa. Natumai jana katika siku ya Jumapili ulijifunza mambo mengi ambayo yalikuwa ya muhimu tulivyokuangalia pale Yesu ambapo alikuwa anatuliza dhoruba. Leo hii tuna kichwa kinachosema, je, unaweza kusikia sauti ya kunong'ona zaidi ya kelele? Je, unaweza kusikia sauti ya kunong'ona zaidi ya kelele? Tunaenda kuangalia kitabu cha Marko sura ya 5 kuanzia fungu la kwanza hadi fungu la 20. Karibu tujifunze pamoja, lakini kama ilivyo kawaida yetu, kabla ya kuanza tuanze kwa ombi. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya wakati huu tunapoenda kujifunza maandiko yako matakatifu. Tunamwalika Roho yako mwema akawe mwalimu na kiongozi wetu. Hebu tukajifunze yaliyo mapenzi yako, kwani tunaomba kwa Yesu Kristo, amina.
Amen.
Na Marko sura ya 5 kuanzia fungu la kwanza hadi fungu la 20. Karibu msomaji.
Inasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena, hata kwa mnyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na mlimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu, akasema, ni nani wewe Yesu, mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu ni Legioni, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asiwapeleke nje ya nchi ile. Na hapo mlimani palikuwa na kundi kubwa la nguruwe wakilisha. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuwaingia wao. Akawapa ruhusa. Wale pepo wachafu wakatoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likatelemka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wapata 2,000 wakafa baharini. Wachungaji wao wakakimbia wakaieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi. Wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kuwahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli na ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu.
Naam, labda nianze kwa kuuliza swali ndugu Julius. Kichwa cha somo kinasema, je, unaweza kusikia sauti ya kunong'ona zaidi ya kelele? Hii sauti ya kunong'ona ilikuwa ipi na kelele ilikuwa ipi? Labda tusaidie kuelewa hapo.
Asante. Labda tu kwa kujibu kwa ufupi. Huyu ambaye alipagawa pepo alipomuona Yesu kwa mbali alijisikia kama nimekutana na mtu anaweza kunisaidia. Sasa alipotaka kutoa sauti angalau amuombe msaada, naomba unisaidie, yale mapepo yakamzuia, alafu yakapiga kelele, yakasema ya kwao, kwa sababu tayari alikuwa na mamlaka. Sasa Yesu kwa sababu ana nguvu ya kusikia kiumbe chake chochote, Hata ile nia tu alikuwa tayari anaisikia. Kwa hiyo Yesu alisikia sauti, ijapokuwa ni ya kunong'ona, lakini alisikia. Asante.
Naam, barikiwa sana ndugu Julius. Labda tu kwa faida ya mpenzi mtazamaji, uelewe kwamba mji wa Gerasi tunaozungumzia ni mojawapo wa wilaya ya ni nchi ambayo ilikuwa inafahamika kwa jina la Dekapoli, ambayo ilikuwa na miji 10. Na hawa walikuwa wa mataifa, walikuwa sio wana wa Israel. Ndio maana tunakutana na nguruwe wapo hapo na vitu kama hivyo. Labda tuje kwa dada Gwanto. Somo hili wewe umechukua nini katika kujifunza?
Kwanza kitu ambacho kimenigusa hapa ni kwamba hawa watu baada ya kuona haya yaliyotokea, unajua ni tofauti na Yesu alivyoenda kwenye sinagogi. Unakumbuka kwenye Luka nadhani ukisoma kuna sehemu alienda kwenye sinagogi akawasomea ile neno afu akafunga akasema kwamba maneno haya yametimia hapa leo, akamfukuza. Yani ile vurugu yote kwamba yani unajua kule mjini huko sijui ndo ni Galilaya au ni maeneo hayo, walikuwa ni tayari kumfanyia vurugu, lakini hawa ni watu ambao kwanza hawamjui Mungu, hawana imani ya Mungu kihivyo, lakini tunaona kwamba walimfukuza kistaarabu cha kwanza, yani kwamba wali recognize kwamba kitu alichofanya ni kikubwa, kwa sababu walimuona huyu mtu siku zote alivyokuwa anasumbuliwa na mapepo, jinsi gani alivyokuwa anamsumbua, ambacho yani unaona yani ni kitu cha kustaajabisha kwamba watu ambao hawamjui Mungu lakini wameelewa wema alioufanya kwa huyu mtu, kiasi kwamba hawakuwa tayari.
Ndio.
Unajua nguruwe, walisema ni nguruwe 2000. 2000, fikiria yani kwenye pesa, yani tuseme kama leo mtu anaweza akauza nguruwe mmoja kwa shilingi ngapi? Kwamba yani akiamua sijui amuuze kama alivyo au amkatekate nyama amweke buchani anapata kiasi gani? Lakini sasa fikiria multiply iwe 2000. Hiyo ni pesa kubwa sana mtu ameipoteza, ni mtaji wake wa pesa yake wa kulisha familia yake. Lakini hakumfanyia vurugu ambazo nani Mafarisayo walikuwa wanamfanyia. Yani hicho kitu cha kwanza ambacho nimekiona hapa, kwamba pamoja na makelele hayo yote, yani unaona kwamba hawa watu waliweza kurecognize hicho kitu, kutofautisha na hawa watu wengine. Lakini kitu kingine ni kwamba
Na unapokuwa unaandaa hoja hiyo nyingine, labda niongezee kitu hiki.
tuendelee kwanza.
Huyu pepo anajitambulisha kama Legion. Nikajaribu kufuatilia, hii ilikuwa ni jeshi ya Kirumi ilivyokuwa inajipanga katika vikosi vyao, na kikosi ambacho kilikuwa kinaitwa Legion kwa jina hilo ilikuwa ni inakadiriwa kuwa na wanajeshi sio chini ya wanajeshi 3,000 hadi 6,000. So hebu jaribu kutafakari mtu mmoja ambaye amepagawa na pepo kuanzia 3,000 hadi 6,000. Lakini kitu ambacho nakiona inakuwa ndio huduma ya kwanza ya Yesu kwenda kwa mataifa, si ndio hivyo? Na najaribu kujiuliza swali hili. Tunakumbuka kisa cha Yesu alipoanza kuhubiri kwenye sinagogi, alikutana na mtu mwenye pepo akizuia huduma yake. Lakini hapa pia anafika Dekapoli huko kwa Wagerasi. Kitu cha kwanza anachokutana nacho ni huyu pepo mchafu ambaye amemshika, na wanakuwa wapepo wengi ndani ya mtu mmoja. Hii inatuambia nini kuhusu vita kati ya wema na uovu, ndugu Julius?
Kwa kweli ndugu mwenyekiti, vita kati ya wema na uovu ni vita halisi. Ni vita halisi. Hata katika maisha yetu tunaweza tukafikiri tu kwamba kupagawa pepo ndio tuone uhalisia wa vita, lakini hebu angalia kilichomtokea huyu mtu mwenye pepo. Kwanza akawa mtu aliyeshindikana. Hiyo ni tabia ambayo ukizunguka mtaani utakutana na watu ambao wameshindikana. Hawavai nguo, wanajikatakata, yani hawaeleweki, hata wao wenyewe hawajijali. Hiyo ndio lengo la shetani. Kama akitokea amemtawala mtu, kwa kweli atafanya maisha yako yasiwe na maana kabisa. Atafanya maisha yako si tu kwamba usijijali mwenyewe, atakufanya yani unakuwa mtu wa ajabu kabisa. Ndilo lengo la shetani. Sasa hao watu wa namna hiyo tunakutana nao mara nyingi kwenye maisha. Unakuta mtu amekata tamaa na anafikia hata hatua ya kujiua. Kuna wakati mtu anafikia hatua ya kuchanganyikiwa. Amechanganyikiwa kwa sababu vita hivi vimemzidi mpaka uwezo wake wa akili umeshindwa kupambanua. Lakini jambo zuri ni kwamba unapokutana na Yesu ukisema, basi atakusaidia na utapata msaada. Asante mwenyekiti.
Na mbarikiwa sana ndugu Julius. Labda sasa nirudi kwa dada Gwanto hapa. Najaribu kutafakari hili.
Mara zote Yesu kuna wakati alikuwa anawaambia watu wasizungumze kuhusu kile ambacho wamefanyiwa. Na mara nyingi alikuwa akikutana na mtu baada ya kumfanyia jambo fulani, huenda au akimuona, tunaona akiwaita wanafunzi wake anawaambia nifuate. Lakini kwa mtu huyu inakuwa tofauti. Kwanza anamzuia asimfuate, lakini pia anampa kazi sasa ya kwenda kuhubiri kile ambacho kimetokea. Kwa nini Yesu anatumia mtindo tofauti katika sehemu hii?
Kwanza unajua ukianza na somo kwamba unaweza kusikia sauti ya kunong'ona. Unajua ukiwa na kelele afu mtu anajaribu kukuongelesha, utajaribu kwamba hizo sauti nyingine utaambia nyamazeni basi nisikie huyu anasemaje. Kwamba in a way alikuwa amempa huyu mtu sauti tena. Unaweza ukafikiria labda nao mapepo yote. Yeye akikaa hivi alikuwa anasikia nini? Si yenyewe tu akiwa anapiga analeta zogo kichwani kwake. Lakini yani ile kwamba alikuwa sasa anaweza sijui naona kama vile yani angeenda nao asingekuwa na hiyo nafasi ya kueleza hayo mambo, kwamba tayari Yesu alikuwa anahubiri, sasa wewe utasema nini? Kwamba tayari ilikuwa nafasi ya yeye sasa kuongea. Unajua sasa ile Mungu ameshamtendea, sasa aweze kuweza kuongea. Unajua kama yule mwanamke Msamaria, sijui ni Msamaria eh? Yule aliyekutwa kisimani ambaye ni Msamaria, ambaye alienda sasa akatangaza. Unajua mambo, mara ya kwanza alikuwa ana jambo lake ananyamaza nalo. Yaani Yesu tu ndo aliweza kulirecognize kwamba wewe una waume watano na hata wao wenyewe sio waume zako, kwamba inawezekana hicho kitu watu walikuwa wanakiongea labda wanakiwhisper, ni kitu ambacho ni cha kweli. Na hata huyu mtu pia ni kwamba watu walikuwa wanajua kabisa yule ana mapepo na nini, lakini yani ilikuwa ni kitu ambacho ni struggle yake peke yake. Sasa ameshakombolewa na hicho kitu, yani ilikuwa ni sehemu yake sasa ya kuanza kuongea, yani apaze sauti kabisa, ashangilie kwamba amefanyiwa hicho kitu. Na pia hiyo kwamba kuambia wengine alikuwa sasa ndio nini, yani kama yeye ndio awe sasa mhubiri, kwamba awaambie watu wengine ili wamjue Yesu ni nani, na pia waendelee yani wamtafute na pia wawe tayari kupokea neno lake, wakati tunaona mbele zaidi alivyokuja kuwahubiria tena.
Nambarikiwa sana. Labda karibu na Julius kwa ajili ya hoja ya mwisho.
Asante mwenyekiti. Yaani mimi naona kama hao mapepo walikuwa na ajenda, yaani kwa kumwomba Yesu kwamba tunaomba ututupe kwa hawa nguruwe, walikuwa na ajenda ya kwamba kama tukiwaingia hawa nguruwe tutamtia hasara huyu mtu, na kama tukimtia hasara mji mzima ukajua hawa watu wote biashara zao ni za kishirikina.
Ndio.
Kwa hiyo watasema ha, kama siku ya kwanza tu hajachukua hata masaa, lakini hasara hii imetokea, akikaa siku mbili si mji mzima umefilisika. Sasa watamkataa. Sasa hiyo ilikuwa ni ajenda ya shetani, lakini Yesu alikuwa na ajenda nyingine, akataka kupiga ndege wawili kwa mpigo. Kuna wakati tunaweza tukawa na biashara ambazo sio sahihi.
Ndio.
Sasa Yesu akija ataziangamiza. Sasa Yesu akaangamiza ile biashara ya nguruwe, lakini wakati huo huo akawa amejitengenezea askari ambaye alimhubiri. Yesu aliporudi mara ya pili baada ya kufukuzwa, kwa kweli watu wengi karibu mji mzima walimfuata kwa sababu ya yule mtu aliyemshuhudia. Kwa hiyo Yesu alifanya jambo kubwa sana kupitia tukio lile. Asante mwenyekiti.
Okay. Barikiwa sana. Mpenzi mtazamaji, nadhani umepata kujifunza mengi katika somo hili. Huyu mtu ambaye alitolewa mapepo huenda alikuwa mtu mmoja na alikuwa na kisa kimoja tu kwamba Yesu ameniponya na ameondoa pepo ambao alikuwa ndani yangu. Na hiyo ilikuwa injili tosha kuwahubiri wengine. Hivi wewe kwako Mungu amekutendea mangapi? Jambo hata moja ambalo huenda ukazungumza na rafiki yako ikawa ushuhuda kutosha kwamba kumwambia kwamba Mungu amenitendea hii, huenda ikawa ni chanzo chake cha wokovu kutokana tu na ujumbe wako mmoja ambao unaufahamu ambacho Mungu amekutendea. Nikutie moyo, zidi kushiriki na wengine katika kujifunza neno la Mungu, kwa sababu kwa hilo wote tunapata nafasi ya kurithi wokovu. Ni kushukuru kwa kuwa umetenga muda kuwa pamoja nasi. Kumbuka, ukiwa na swali kuna namba ambazo zinapita katika kiambaza chako, lakini pia walike rafiki pia kusikiliza pamoja. Waambie ni kipindi ambacho kinarushwa katika channel ya SakinaSDA Channel, YouTube channel hiyo. Lakini pia ukiulizwa muda kwa wakati, huwa tunarusha kipindi hichi kwa muda wa saa 2 kila siku. Asiache kufuatilia, zidi kubarikiwa unapozidi kujifunza pamoja nasi, na tuendelee kujifunza zaidi. Naam, tunapohitimisha labda tufunge kwa ajili ya kipindi hadi siku nyingine. Nakushukuru Mungu Mwenyezi kwa ajili ya wakati huu. Yapo mengi ambayo tumeweza kujifunza kutokana na kisa hiki. Kristo, hebu likapate kuwa tosha kwa ajili ya kutuongoza sisi kufahamu wewe zaidi, lakini hata kwa kutambua kwamba kwa kile kidogo ambacho umetupa kinaweza kuwa nuru kwa watu wengine. Zidi kutuongoza, tuanishe tena katika siku ya kesho kwa ajili ya kujifunza zaidi, kwani tunaomba kwa jina lako Yesu. Amina.
Amen.